Watu wa Mungu, kwa ufupi sana naongea muda huu ni karibia saa 7 usiku. Mwanamke huyu na binti yake ni watu wenye imani kubwa sana juu ya Mungu na wangetamani kusitokee madhara yoyote mbele ya maisha yao. Hasa mwanamke huyu kwa habari ya binti yake ameshangaa sana. Aliona kidogo ni kama binti yake kuna vijana wanaanza kumvuruga kichwa. Akafuatilia kwenye mitandao, akaona kuna shuhuda za mabinti kama kina Sifa, kina Betha, kina Tuma, kina Ana, kina Sara.
Sawa.
Akafuatilia akaona na vijana kadha wa kadha wanatoa ushuhuda wa kupiga hatua na kuweza kabisa ujana unaoitwa maji ya moto, kuwa na sifa njema, ushuhuda safi usio na mawaa yoyote, ambayo wakati mwingine kuna makanisa ambayo shuhuda wakishuhudia ukiwa mbali zinakuwa kubwa, ukifika mahali walipo unakuta kumbe wajanja wajanja tu. Lakini amekuja hapa tangia Jumapili, alikuwepo ibada yote, amekuwepo siku ya Jumatano, alikuja Jumatatu. Bado imani yake inamwambia nimekuja sehemu sahihi kwa makusudi yale yale yaliyokusudiwa. Sasa kwa ufupi ningetamani azungumze mwenyewe. Alitufuatilia kwa njia gani? Alivutwa na nini? Amekuja akiwa na matarajio gani? Alipofika anaona kweli matarajio hayo yanaweza yakawa, na pia binti yake. Karibu, ulitufuatilia kwa njia gani? Ulitujua kwa njia gani? Na umekuja ukiwa na matarajio gani? Na hata ukiwa hapa, baada ya kuwepo hapa, je, matarajio yale yako vile vile ama ikoje? Karibu.
Asante, ninashukuru sana.
Ndio. Ndio.
Ni kweli nimefanya safari kutoka, nimetokea Dar es Salaam.
Kwanza umetokea wapi? Naam.
Nimekuja hapa Mbeya.
Ndio. Kazi yako?
Kazi yangu mimi ni tabibu
Ndio. Hospitali gani?
hospitali ya Mbagala Kingugi.
Mume wako?
Mume wangu ni askari polisi, yuko makao makuu.
Sehemu gani? Makao makuu. Anafahamu mume wako ujio wako huku na anajua uko hapa?
Ndiyo anafahamu, kwa sababu tulijadiliana kwa pamoja na tukakubaliana kwamba tumlete binti yetu huku kwa sababu ni mahali salama.
Ndio. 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 Okay.
Na kama ulivyoniuliza kwamba labda nilianza kuwajuaje, ni kweli kabisa, ni inawezekana ikawa miaka 2.
Okay. Mm.
Kwa kawaida ninapenda kuangalia wahubiri mbalimbali kwenye kupitia simu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia huku na huku, wa ndani wa nje.
Ndio.
Kwa unaweza kukutana na mtu ambaye labda unasikiliza yale mahubiri, unaona kwamba kuna kitu ndani ya hawa wahubiri au kuna kitu ndani ya huyu mhubiri ambacho kinaweza kunisaidia hata mimi ninayesikiliza au hata wengine ukiwashirikisha wanaweza wakapata chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa njia hiyo nikakutana na mhubiri ambaye anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile.
Sawa.
Nikawa naendelea kupenda. Kwanza nianza kukutana na nyimbo zake za tenzi, anavyoimba uimbaji wake ukawa unaendelea kunifurahisha.
Ndio. Ndio. Mm.
Na mahubiri yake, ukifuatilia mahubiri ni ya halisia na ni ya kweli, na unapoamua kuyaishi yale kweli unaona kuna matokeo mazuri tu ambayo unaweza ukayaona, kama anavyojitahidi kufundisha watu kwamba watu wafanye kazi, watu wafanye ibada.
Mm. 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 Mm.
Lakini unaweza kukuta katika maeneo labda ambayo tunaabudu, ukakuta muda ule labda unaotakiwa ufanye ibada kwa muda fulani, moyo unaweza kunatamani niwepo imani mwa Mungu labda masaa mengi, lakini taratibu za ibada ya mahali hapo inaweza kawa na kuzuia, unafanya muda mfupi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unapoona kuna watu wengine wanathubutu kufanya ibada za muda mrefu, unajisikia vizuri, unatamani kama yani hata hii dhehebu lingekuwa liko mahali karibu na huku kwetu, basi tungefanya hivyo.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo wakati naendelea kuangalia kwenye hiyo mitandao, kuna baadhi ya shuhuda ambazo mhubiri mwenyewe anazishuhudia, mke wake anashuhudia, binti ambao wapo pale, washirika ambao wamesaidika wakiwepo mahali pale.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na zile shuhuda zimenihamasisha hata mimi nilipopata changamoto hii, nikaona kwamba mahali gani salama naweza nikampeleka mtoto wangu akakaa kwa usalama, yani bila mimi kuwa na mawazo tena, bila kuwa na stress.
Mm.
Nikaona kwamba hapa ni mahali salama, kwa sababu nilishapata ushuhuda.
Mm.
Ni katika kuendelea kuangalia, kuna kijana alikuwa ametoka Ni Kongo.
Mm.
Nikaambiwa kwamba ameletwa na mama yake kupitia simu.
Mm.
Kwa hiyo nikasikiliza shuhuda zake, wakasema kwamba ameendelea vizuri na nini na wakina dada Sifa, yaani wa mabinti wengi ambao wanaonekana bado wapo kwenye kikosi kazi wanaendelea vizuri mpaka ni hasa hasa huyu binti ambaye anaitwa Sifa anasema kwamba anashuhudia kwamba mimi siko tayari kuolewa. So ukiangalia kwa nyakati zilivyopo mabinti au hata kina mama, kila mtu ana shauku ya kuolewa. Na kama sio shauku ya kuolewa basi hata kufanya hiyo zinaa, yani kama binti hajaanza anatamani kufanya hivyo. Unapokutana na mtu ambaye ana ujasiri kabisa, binti anasema kwamba sitaki kuolewa, mimi mume wangu ni Yesu. Yaani unajifunza kitu kwamba huyu mtu maanake ana watu ambao wanamfundisha, hata mwenyewe anasema au washirika wengine anasema kwamba sio mchungaji wetu anatukataza tusioe, au mchungaji wetu anatukataza tusiolewe. Hapana. Sisi tunaangalia kwamba kama tumeambiwa tufanye kazi, unaweza kufikiria kwamba ninapoamua kufanya, yani mimi peke yangu nashindwa kujihudumia. Sasa je, ninapotaka kwa haraka kuoa au kuolewa wakati mimi mwenyewe sijajitosheleza au sijafanya kazi kama nilivyofundishwa na kiongozi wangu, msimamizi wangu, ninaona kabisa sitaweza. Kwa lazima niangalie mambo ya muhimu ya msingi ya kufanya kazi na ibada. Ninapoona nimekaa vizuri na vile tunavyofundishwa kwamba labda matumizi madogo, ukipata labda unachopata utumie matumizi kwa kiwango fulani, tunafuatiliwa ufanyaji kazi na kadhalika. Kwa hiyo yale yote yakanifanya nigundue kwamba hapa ni mahali sahihi ambapo watu wanafundishwa na wanapokea kitu. Kama binti nyakati hizi anasema mimi siwezi kuolewa. Yaani naona kwamba kuna vitu ambavyo wanafundishwa, kuna elimu ambayo wanafundishwa ambayo nikafikiria hata kama binti yangu nikimpeleka hapo atajifunza kitu. Hata labda inaweza isifike kwa kiwango kile ambacho labda mtu mwingine nimemsikia, lakini naamini kwamba atakapotoka pale, kama ni mwezi mmoja, kama ni siku kadhaa, naamini kwamba kutakuwa na kitu ambacho atakuwa amekipokea kutoka kwa watu wale ambao nimepeleka huyu mtoto wangu ili awepo mahali pale.
Amen.
Kwa hiyo ni hivyo.
Amen. Na ushuhuda wa kusikia kwenye mitandao na kufika kwenye makanisa husika, kwa uzoefu tulionao, vinakuwaga vitu viwili tofauti. Na utakuta tulienda mahali kwa hamasa na imani ya kwamba nitakuta picha hii, kwa vyovyote vile nitafanikisha lengo lililonipeleka, lakini ukifika unakuta vingi vinavyoendelea ni tofauti kabisa na ushuhuda uliokuwa na kwa sababu ushuhuda ni tu vitu tunatochukuliwa, tunatoonekana tuzuri tuzuri, ndo twa kuungaunga ndito tunatorushwa, kwa sababu kwa sehemu kubwa watu huvutia watu.
Ni kweli.
Pengine kwa kufika hapa ulikuwepo Jumapili tu, Jumatatu kaja kwenye maombi, Jumatano umekuja tena. Bila shaka na sisi watu tungependa mtu amehakiki sana, hata kuhamia tu kanisa hili tunapenda amehakiki sana. Ulivyokuja hapa, kuna kitu kinafanana na ushuhuda uliokuwa unasikia mitandaoni ambacho kinapelekea mpaka sasa hivi bado ubaki na kwamba sijakosea maamuzi niliyochukua au hatujakosea na mume wangu maamuzi tuliyochukua. Na
Ni kweli kabisa kwamba kwa mfano labda swala la ibada, kwamba kwenye mitandao unaona sasa wanasema sisi ibada zetu zinaanza labda saa 1 asubuhi mpaka saa 2 au saa 1 ya usiku. Kwa hiyo unaweza ukafikiria tu wewe unaposikia ukaona hivi inawezekana. Inawezekana. Sasa kweli nilipofika hapa, kwa mfano siku ya Jumapili tumefika kama mida ya saa 2, tumekuta watu wakiwa wanaendelea kuomba na ibada iliisha kwenye mida kama ya saa 3 usiku. Na sisi tuliendelea kuwepo hapo na watu wako serious na kumuomba Mungu, kusikiliza mafundisho. Mpaka mimi nikawa nasema kwamba hivi ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi wakawa wanasikiliza mafundisho mpaka inafika siku 3 hawajielewi kwamba yani wanasikia raha tu ya kusikiliza yale mafundisho. Mpaka nikawa namwambia binti yangu, unasikiliza mafundisho unayasikiaje? Yaani hausikii kuchoka. Yaani sio kama desturi au taratibu za ibada zetu tulizozoea au mahubiri yetu, lakini haya mahubiri yanakufanya yani uendelee kujisikia raha, kuwepo imani. Hata ibada imeisha, unaona watu wanaendelea kuwepo imani. Na yani unatamani hata kama ningekuwepo, yani haina shida, yani unajisikia vizuri. Kwa hiyo kwa kipande hiko cha ibada, kile ambacho nimekisikia kwenye mtandao na nilichokiona ni sawa sawa. Na kwa mafundisho au ufuatiliaji, hata jinsi tu mtumishi wa Bwana alivyokuwa anaendelea kufundisha na kusisitiza misimamo ya kanisa, taratibu, Kwa wale wote ambao wanajiita ni kikosi kazi mikoa mbalimbali au nje ya nchi, kwamba msimamo labda wa binti, taratibu za kumwangalia binti, utaratibu labda wa kuoa.
Naam.
Akawa anaendelea kusisitiza madhabahuni kwamba utaratibu uko hivi na hatutaki mambo ya zinaa na nini. Kwa hiyo kweli vile ambavyo ninavisikia kulingana na shuhuda za binti ambao walikuwa wanashuhudia kwamba tumesaidika, vijana.
Shortly ni kwamba hauruhusiwi kumtongoza au kuongea na binti unayetaka kumwoa.
Ni kweli.
Hautakiwi kumtongoza, kuchat. Ikionekana mliwahi kuongea kwa simu, kwa message, hata kwa karibu, kijana haruhusiwi kuwa na namba ya simu ya binti. Binti haruhusiwi kuwa na namba ya simu ya kijana wa aina yoyote. Vinginevyo kuwe na kazi au biashara wanafanya zinazotaka wawasiliane, na lazima ithibitishwe na kiongozi na ionekane muda ule wanaoongea uwe wazi, na kwamba wanaongelea biashara tu, kwamba anapo na utaratibu gani sasa watatumia kama atataka kumwoa binti.
Ni sawa.
Kuna fomu yenye maswali, jina lake, kazi anayofanya, mahistoria yake, amewahi kuzini, hajawahi kuzini, amewahi kuzaa, hajawahi kuzaa, vitu vyote vile. Akiongea uongo lolote wakati wowote, na ikaonekana ilipoenda kwa binti hiyo fomu ilikubaliwa, lakini ikaja kuonekana aidha binti alitoa taarifa yoyote ya uongo au kijana alitoa taarifa yoyote ya uongo kabla ndoa haijafungwa, ule uchumba unavunjwa. Sasa hiyo kitendo cha kwamba binti hawezi kuwa na namba ya kijana kwa sababu zozote, hata za kutiana moyo katika Mungu, hiyo inapelekea iwe vigumu sana kuona binti amezini, kwa sababu kuzini kwa hususan mabinti ni kushawishiwa, na binti wengi hawawi na interest na vitu hivyo, lakini anavyoanza kuwa na karibu, ukaribu hata kama husiani na zinaa, lakini ule ukaribu wa kuongea ongea mara kwa mara, ujikuta anaanza kuwa rahisi ikiwa taambiwa lolote wakati wowote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huo msisitizo, wengine wanashtuka, kwa hiyo kanisa aliolewi, haolewi, haoi. Huwa napenda kurudia tena tena ili mtu awe anajua ni wa aina gani, ingawa una fafanuzi zaidi ya hapo.
Hapana.
Naam,
Kwa hiyo ni kweli kabisa vile ambavyo nasikia shuhuda kwenye mitandao na nilivyowakuta watumishi wa Mungu na mazingira ya washirika waliopo mahali hapa vinalingana, yani ni sawa tu.
ndio, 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 naam, naam,
Yani hakuna vitu vya kugushi au kutengeneza, hakuna. Nimeona na ndio maana mpaka saa hizi nimeendelea kuamini mpaka saa hizi, sijui ni saa 7 saa ngapi, bado nipo nikiwa natumaini kwamba kile nilichokijia au kile ambacho nimekiona ndio ndicho nilichokikuta, na ninaamini kwamba binti yangu amefika mahali salama na atafanikiwa. Ile lile ambalo nalitazamia kwa binti yangu atafanikiwa, na ninaendelea kumwomba Mungu amsaidie ili awe binti mwema kama wale wengine ambao wameweza kusaidika, na yeye naamini Mungu ataweza kumsaidia watumishi wa Mungu.
Ndio, Okay, umesema kwamba kulikuwa na vijana walianza kumsumbua binti na baadaye ukajua anaweza kuvurugika, ukaamua umlete hapa ili awe na nidhamu na maadili mema na namna ambayo kwa vyovyote vile hautajuta kuwa na mtoto kama huyo, au yeye hatajuta kuwa na wazazi kama nyie, ataona mnamwazia mema. Swali langu la msingi limekuwa ni ulivyofika hapa, unaona binti yako anaweza akawa ulivyotarajia, au kwa malezi, kwa ibada, kwa hali zilivyo, unaona bado binti yako anaweza akawa ulivyotarajia, ingawa bado najua ni maombi, Mungu atuingilie kati atusaidie, lakini pia na maamuzi na utayari wa binti mwenyewe.
Ndio
Lakini wewe je, kuna kitu umeona inawezekana?
nimeona ndio kwamba inawezekana binti yangu akawa hivyo ambavyo ninafikiria au ninatazamia iwe.
Naam. Naam.
Ninaamini hivyo kulingana na vile mazingira yalivyo na watumishi wa Mungu bado ambavyo wameendelea kunipokea na kunielekeza. Mimi naamini na yeye mwenyewe amekiri kwamba yuko tayari. Kwa hiyo kulingana na ushirikiano wake mimi naamini kabisa mambo yatakaa vizuri, atakuwa tu binti mzuri tu.
Okay.
Amina.
Binti, kuna swali ambayo nilihoji wakati mwanzoni pale na bado naendelea kuhoji kwamba umekuja hapa kama furushi, La kwamba unapelekwa tu kama unapelekwa gerezani ambako wanaona ndio utabadilika, ama kuna utayari ama kuna hali fulani nahisi itasababisha niwe na tija katika jamii baada ya kufika hapa na kufuatilia kule? Ulikuja kwa kuogopa wazazi kwamba sasa wazazi wanataka niende huko, ama kweli na wewe ndani una nia ya kutaka kuja kuwa mmoja kati ya binti walio na tija, mfano wa mabinti uliowaona hapa? Na utaniambia nani ambaye katika kuwaona tu umeishi kuwa kama yule. Umekuja kama furushi, hujui kitakachotokea, unajua tu mama amenibwaga na niacha, ama kuna kitu umeona kuna cha maana ambacho unaweza ukachukua hapa na kikawa faida kwa maisha yako yote utakayokuwa nayo duniani. Karibu.
Amen. Kwa upande wangu, sio kama nimekuja hapa kama furushi au mzigo, kama nimetengwa au nimeachwa.
Naam.
Hapana.
Naam.
Lakini tangu nilivyosikia wanataka kuniambia kuhusu kunileta hapa, sidhani kama mwenyewe alikuwa anajua kama mimi nafahamu ananipeleka wapi, lakini alikuwa anasita kuniambia mwenyewe, akamwambia baba niambie kama mzazi, kama aone kama sio kila masaa mama anakupa kuniambia hiki na hiki. Sikutaka kumwambia kwamba nafahamu ananipeleka wapi. Lakini mwenyewe nilijua ananipeleka wapi. Lakini
Unajua kwa njia gani sasa mama naye anajua?
walikuwa wanaongea.
Uliwasikia wakati wanaongea? Wanaongelea tumpeleke Kikosi Kazi?
Hapana. Kwenye simu.
Alikuwa anaongea na Dasifa?
Hapana baba.
Baba. Aha.
Nilipojua akawa anaongea, lakini sidhani mwenyewe anajua, lakini
Na Kikosi Kazi wakati huo ulishawahi kuwafuatilia? Alishawahi kuonyesha kwa njia yoyote, ibada yoyote au tabia za Sifa au za mtu yoyote?
Mara nyingi anatuonyesha.
Ndio.
Familia nzima tunakuwa pale tunaangalia.
Aha.
Anatuelekeza, tunasikia.
Ndio.
Tunaona watu wengine wanavyofanikiwa, wengine wanavyobadilika, kama wengine wanaweza kubadilika kwa namna tofauti.
Ndio. Ndio.
Na sisi, na mimi pia kwa upande wangu naweza kubadilika, naweza kuwa mtu mzuri.
Ndio. Okay, kwa hiyo ulifahamu sasa, moyo wako uliona sawa au uliona ni mama anaenda kunitupa wapi? Moyo wako ulionaje? Moyo wa ndani kabisa. Wa ndani.
Sio kwamba nilikuwa naona anaenda kutupa.
Ndio.
Ukiangalia maisha ambayo niliyapitia huko mwanzoni au huko kipindi cha nyuma, mwenyewe nikasema inabidi tu nibadilike, maana Biblia inasema Mungu anapenda moyo wa ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa bila ibada maisha yetu hawezi kuendelea ipasavyo. Kwa mwenyewe nimeamua kwamba nitabadilika kuanzia sasa hivi. Mwenyewe nimekuwa na moyo huo, sio kwamba nimefosiwa au nimeambiwa.
Ulipokuja hapa umependa maisha ya nani? Nani ambaye haraka haraka unasema ila huyu niwe hivi? Umependa maisha ya nani hapa? Hata mmoja wawili, nani ambaye umeona yes? Au nini kimekugusa kwenye ibada? Umependa maisha ya Sara? Au kwa sababu ametaja sana? Sara umependea nini?
Ni mpole, anajua kuongea na watu vizuri, haongei sana. Basi.
Haongei sana.
Maana sipendi, yani si mwenyewe sipendi watu wanaongea sana, sipendi watu yani hivyo. Napenda watu hivyo, wapole.
Kwenye ibada umependa nini? Kwenye ibada umependa, najua ukitaja Sara kwenye kanisa hili kwa vyote vile lazima mtu anafahamu kwa kuwa kuna shuhuda mbalimbali na anaweza akaingia hata kwenye akaunti ya Sara akajua Sara ni nani na anafanya nini na nini. Ameandika Sara fundi mkuu. Yes. Yeah, katika ibada umependa, umeonapo nini ambacho kime ibada kwa ujumla sasa ambacho unahisi kinaweza kuwa na mchango mkubwa sana wa wewe kuwa na tija katika jamii kama mapenzi na maombi ya wazazi wako, lakini pia sasa na maombi na mapenzi yako? Karibu.
Kwa vile misingi ambayo tumelelewa kwenye misingi ya kiroho ambayo tumejengewa huko mwanzoni na dini zetu zinavyosema au imani zetu na mifumo au taratibu za ibada ni tofauti na huko. Tunatumia muda mfupi sana kwenye upande wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunatumia muda mchache sana kumwabudu Mungu. Utakuta unaanza tu kidogo, unashangaa ushamaliza, tunaingia kwenye kipindi kingine. Kwa masaa machache yanatumika kuwa karibu na Mungu, kuongea au yani kwa ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Yeah.
Lakini kufika hapa taratibu ziko tofauti, muda wa maombi ni mwingi, muda wa kusifu ni mwingi, muda wa kuabudu nao. Na afu kanisa muda wote niko free kwa mtu yote kuingia, muda wote watu wanakusanyika kumwabudu Mungu na kuomba hivyo.
Okay, mpaka sasa hivi ni saa 7 na dakika nyingi. Kuna watu wanaomba ingawa tumetoka kwenye ibada. Kuna watu hapo nje wanatembea huku wanafanya hiki na kile, na ni maisha hayo. Kanisa halifungwi masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka. Hapajai kuwa na kufuli, pako full time watu wanaomba. Sisi kwetu tunaamini ibada, kazi, maombi. Usipokuwa kazini wewe unafanya ibada, usipokuwa kwenye ibada unafanya kazi, unafanya maombi, kwa sababu hatutaki muda unaokuwa idle ndio muda ambao shetani hutumia kuingiza vitu vibaya.
Kweli kabisa. Kweli.
Na ubinadamu ama utakatifu ni kufanikisha mambo au kufanya mambo vizuri zaidi ya waovu au wale tunaosema hawafanyi ibada. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hatua hii. Shortly, pengine nimesema kidogo pale mwanzo kwamba mwanamke huyu na mumewe ni wafanyakazi wa serikali, lakini wanapenda Mungu sana. Ni kwa vyovyote vile, kwa namna ambavyo nimemsikiliza, toni yake ni toni ya kumpenda Mungu pasipo na hila yoyote. Sura yake ni sura iliyokunjuka kwa Mungu kwa namna zote. Kwa hiyo waliona binti yao kidogo ni kama kuna vijana wanaanza kumvuruga kwa sababu kamaliza form 4 mwaka jana na walitaka mwezi wa 9 wa 10 aende chuo, lakini hii miezi ikawa ni miezi ambayo kuivuka wanaona sijui watavukaje, wakaona wamlete kama Samueli. Sasa angalizo, kuna watu wengi mkishaona kama hivi basi ni kutuletea tu furushi. Nami wa kwangu huyu hapa. Angalizo, Samueli alipopelekwa kwenye nyumba ya Eli, msome Ana na vitu alivyovipeleka pia. Wakati mwingine kanisani kweli hapakuhitaji ulipishwe chochote ili watu watunza kusaidia mtu wako. Ilikuwa wewe mwenyewe ujue, angekuwa nyumbani ningemlisha, ningemnunulia hiki, lakini pale alipo kwa wale watu wengine hawana uwezo, mimi pengine nibebe mzigo kwa sehemu, kwa ukarimu wa moyo, kwa pendo nibebe mzigo. Kwa hiyo wakati mwingine tuna kweli sisi hapa kanisani hatupokei kwa kuangalia uwezo wa mtu, na kwa bahati nzuri tunafahamu wafanyakazi hawa kwa level walizonazo, maisha ni mapambano tu. Hatupokei kwa level. Cha kwanza kabisa tunachoangalia sio una uwezo kiasi gani kuleta mtu wako hapo, utatupa kiasi gani. Cha kwanza tunachoangalia wewe unapenda Mungu kiasi gani, ama unapenda maisha manyoofu kiasi gani, maisha ya ibada kiasi gani, na huyo unayemleta yuko tayari kiasi gani. Hilo likisha pita, kiukweli tuna watu wengi waliokuja wakiwa hawana uwezo wote, na tumetumia uwezo tulionao kuwasimamisha mpaka wakawa na uwezo na wenyewe wakasaidia watu wengine. Lakini wakati mwingine tunakosa nguvu ya kuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine ukisema nataka kumleta Samueli, kuna watu wanasema nataka kumleta Samueli, kumbe ameshindwa kulea na kumlisha chakula. Basi anasema nimewakabidhi, nimewapa yote yote. Mtu mwenyewe hana mpango na ibada na Mungu, ana mpango na chakula tu cha bure. Mwisho wa siku tukawa na mtu ambaye ni Anategatega tu vijana, pengine binti anategatega tu vijana au kijana anategatega tu binti. Sasa mwisho wa siku tuliweka ukomo wa watu kuleta Samueli. Watu tunaambia lete Samueli, mpangie chumba, mwekee usimamizi, aje kanisani, ibada zitambadilisha. Lakini mbele tunakokwenda, kwa sababu tunafahamu Mungu atakwenda kufanya jambo fulani ikiwa atatufurahia hapa katikati. Tunaamini watu wengi mtakuwa na uwezo wa kuleta watoto wenu ama kujileta wenyewe ama ndugu zenu, na ni wazi pasipo na shaka watafaa sana kwa jamii. Zaidi ya yote utafahamu hatajuta. Sisi hatuwezi kuishi na mtoto au binti huyu kama aliyeletwa tu na wazazi, yupo hapa anaishi kwa mapambano. Sisi furaha yetu na maana ya kuishi na mtu hapa ajisikie vizuri kuliko popote alipowahi kuishi. Tunaamini hivyo kwamba Mungu ndiye baba wa kweli, ndiye mfariji wa kweli, ndiye rafiki wa kweli. Tunataka akiishi hapa basi amwone Mungu na afurahi, kwa sababu tuna watu wengi hapa kama ile Sifa anayejulikana Sifa kwao ni Karagwe, lakini hata akienda kwao hamalizi wiki, anaenda nyumbani, anakuja Mbeya, ni Kagera, Karagwe. Sehemu kubwa kina wao akina Sara, wao akina Ana, wao akina, hapa sio pao. Wengi ni makabila tofauti, wametokea mbali, lakini hata ukiwaambia waende kwao wao huwezi kukaa, na hata kwao wanasemanga huko mnakotokea ndiko eneo ambalo mnakuwa na raha na hali nzuri na maendeleo mazuri na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tuko tunapita kwenye kipindi cha mpito ambacho wengi wenu mnakifahamu, na kwa hapa kilipo mpito wake wenyewe ni mgumu kuliko ilivyowahi kutokea, lakini ikiwa Mungu atatufurahisha, atatufurahia. Ni wazi kwamba kitatokea kicheko cha mataifa mengi na huzuni za watu wengi kuchanganywa na watoto wao na maisha yao itakuwaje mbele. Inawezekana itakuwa imefika ukomo kwa kiwango kikubwa cha jamii hasa Kitanzania ya Kiafrika, lakini pia na ulimwengu kwa ujumla. Mungu akubariki sana uliyefuatilia ibada hii na ushuhuda huu na maelezo haya machache. Tumetumia muda mwingi, lakini kwa vyovyote vile itakuwa ni maneno yenye kukubariki sana na kukupa imani kubwa sana na hamasa kubwa ya kujua kumbe inawezekana mambo yakabadilika na yakawa ni mambo yenye matumaini makubwa. Nikutakia wakati mwema, lakini pia salamu za pongezi zimfikie mume wa mwanamke huyu popote atakapoangalia, nimutie moyo na kumwambia hata binti angerudi tu leo, lakini wewe ni mume mwema. Wewe ni mume unayehitaji pongezi, unajali, ni mume mwenye kusudi jema. Nikusii mumewe, shikamaneni na mkeo. Mkeo nimemuona moja kwa moja, nimeona rafudhi yake, nimeona moyo wake kwa kuangalia sura yake. Mkeo ni mtu ambaye unaweza ukafika naye mbali kwa mambo yenye tija kubwa kwa taifa hili la Tanzania na kwa jamii yenu. Hapa napoongea pengine hamkumuona mke wangu, kasema saa 7, saa 8, Mchungaji Mbarikiwa, onyesha sura kabisa. Mchungaji Mbarikiwa yuko na mke wa mtu na mtoto tu. Hapana, huwa siwezi kuwa popote peke yangu.
Ndiyo.
Siwezi kuwa popote peke yangu. Kwa hiyo mke wangu yuko hapa, isipokuwa tu amekaa hapa kwa sababu aliona atachoka sana kukaa hapo kwenye viti. Kwa hiyo nawatakia baraka nyingi sana wote mliofuatilia kipindi hiki. Bila shaka imani na tumaini liloingia ndani yako litakwenda kuzaa jambo kubwa lenye neema na baraka kubwa mno. Yesu wa mbingu na nchi abariki maisha yenu nyote. Amen.
Amen.